Ya ndugu zangu wapendwa katika Bwana, nimerudi tena kwa mara nyingine kuja kuwapasha habari na kuwatangazia kwamba tuna maandalizi ya shooting, na sio maandalizi, tayari tumeshaanza, kwa sababu tuna kwaya ambayo inaitwa Mlima wa Sayuni ambao unapatikana mahali popote pale ulipo. Tuna kundi la kwanza ambalo linaishi nje ya nchi kwa wana watu huko. Kuna kundi moja inaishi Canada kwenye kijiji cha Trois-Rivières, na kundi lingine linaishi camp, yani kambini ya Nyarugusu. Kuna kundi lingine linaishi hapa Kigoma. Alafu hizo kundi zina shooting zao ambao wanaandaa na nyimbo zao tatu. Hizo nyimbo tatu, kuna wimbo ambao unaitwa Napambaniwa na Mungu. Wimbo huu ni kutokana na changamoto za mwanadamu au Mkristo yoyote anapopitia. Kuna wimbo wa pili unaitwa E Mungu twakushukuru kwa uumbaji wako mzuri, kwa maana unajua ulimwengu umetengenezwa au Mungu ndio aliumba. Na kuna wimbo wa tatu ambao unaitwa nikikumbuka nitawaambia, lakini hizo nyimbo ni nyimbo ambazo zitashutiwa au zinaendelea kushutiwa kwa watu wa nje ya nchi, tayari wameshamaliza, na kuna watu wa kempo tayari nao wanaendelea kushuti. Kesho au kesho kutwa wataendelea kuzimalizia. Na hapa watu wa hapa Kigoma na wao wataanza kesho Ijumaa. Kwa hiyo tunaombeni sana, muzidi kutuombea, muzidi kutupa baraka, muzidi kutuangalia na sapoti pia iwepo, sababu katika kazi ya Mungu ambayo tunaifanya sio kwamba tunaifanya kwa miepuko, hamna. Tunaifanya kadiri ya jinsi Mungu anavyotuambia, aidha maandiko anavyosema. Sisi ni wainjilisti, tunaendelea kuhubiri kwa watu wale ambao hawajamjua Mungu au kumjua Yesu wamjue, wale ambao hawajamuona katika miujiza yake wazidi kumuona kwa miujiza yake, na wale ambao hawajamtambua wala kumuelewa wazidi kumuelewa kama Yesu ni nani. Sisi watu waliookoka au walio ndani ya Yesu Kristo au Kristo yumo ndani yetu, tunasema Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Na ukimkiri Yesu kuwa Bwana wa Mwokozi na maisha yako, lazima umtumikie. Ni wainjilisti, tunapiga injili katika dunia hii. Kwa sasa hatuna jinsi nyingine, hatuna uwezo wa kutembea katika dunia yote mzima kutangaza injili, kutangaza neno la Mungu. Tunapitia katika vyombo vyetu au mitandao, social media, ili ya kuweza kupasha habari zetu, habari za Mungu, taarifa za Mungu, injili ya Mungu, neno la Mungu liweze kuenea katika dunia mzima. Kwaya hii inaitwa Mlima Sayuni, sio kwamba ni kwaya ya sehemu moja. Na ukitaka kujiunga, njoo ujiunge, utapewa namba za kuwasiliana na wakuu wa sekta hizo tatu ambazo tulikwenda kuzitaja hapo. Asanteni sana. Kesho humo humo ndani ndo tutakuwa na shooting, tutafanyia location yetu tutakuwa hapa na kule juu ambapo kuna nyumba mpya ambayo tunataka ile iwe maana, ni tuseme tumechagua ni mandhari nzuri location zetu ambazo tutazifanyia sisi ambao tuko hapa Kigoma. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Tunaomba support yenu na msubscribe na kulike na comment katika video zetu ambazo mtakwenda kuzipata. Mungu azidi kuwabariki. Amina.